Wa kwanza 17. Nilikuwa tu mambo mengi mazuri ningesema, lakini wacha nisome tu kitabu tu peke yake, alafu tuombe twende nyumbani. Samueli wa kwanza 17 tunaanzia 45, anzia 45 ukiteremka chini, nafikiri iko karibu mpaka 48. Niseme mawili matatu kisha niombe. Najua watu wanasema mimi nililelewa kule Kabarasi, nililelewa Ukikuyuni, sasa nitafanya tu mambo ya Ukikuyuni. Hapana, kanisa iliko hivyo. Ukikuja kanisani, fuata masharti ya church. Hapa kuna katiba ya kanisa hili. Hata uende wapi, kama ulienda Maranatha utakwambia kuna katiba ya ibada ya Maranatha Faith Assembly. Hatuabudu mashetani, tunaabudu Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Sema amen nyingine nzuri.
Amen.
45 inasema nini?
So inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakubika na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Acha hivyo. Sasa fungua kitabu cha hiyo Kutoka sasa. Kutoka hiyo 17. Nisomee mstari wa 11, 16. Alafu ninene mawili matatu kwa watu wa Mungu.
Kutoka 17 kuanzia mstari wa 11 inasema, ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Endelea.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia.
Endelea. Ndio.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Endelea.
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi,
Akajenga madhabahu yake akaita Yehova Nisi. Twende.
akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Hadi kizazi. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nipe ameni kubwa nzuri.
Amen.
Safari ya Mkristo kama umeokoka. Niliambia mama hata ujuzi tulikuwa hapa Friday nikifundisha waliokuwa wananisikiza. Watu hatujaokoka bado. Watu hatujaokoka bado. Tunajidanganya bure. Lakini kama Mungu atatusaidia tujue maana ya wokovu na gharama ya Mungu ni ya namna gani kwa ajili yako wewe unayeona siku kama hii. Una kisababu cha kusema thanks for God. Una sababu ya kumwambia Mungu asante. Biblia inasema safari ya Mkristo ni ngumu. Mungu alikuwa na kusudi watu hawa wapate wokovu, wapate kuokolewa katika mji huo wa Misri. Waliondoka wapendwa, ukianza Mwanzo utasikia hiyo 17 Mwanzo. Hawa watu walienda wakipita jangwa baada ya nyingine, hawapati maji mazuri, hawapati chakula, wanamlalamikia Musa, wanamwambia Musa, mbona umetutoa Misri? Tulikuwa tunakula nyama iliyokaangwa na vitunguu saumu. Leo hii umetuleta jangwani kufa katika hali ya hii. Maji hayapatikani, maji yakija ni machungu. Ikaitwa hata sehemu hiyo Mara, maana yake kuna machungu. Lakini Musa alikuwa anaangalia Mungu, anamwambia Baba, umeniambia niondoe hao watu, ni watu wagumu wa mioyo migumu, nitawafanya vipi? Ndiyo Mungu akamwambia Musa, fanya hivi, fimbo uliye nayo na ndiyo nilikwambia itafanya kazi. Ndiyo hata Musa akisema kama hata umenipa fimbo, hao watu wanauma meno, wanakula meno.
Labda kidogo tu kitambo nitapigwa mawe. Na ndio unaona haya, uende usome huko. Lakini Biblia inasema ya kwamba Musa alikuwa na Yoshua, aliyekuwa anamfuata na wengine Huri. Walikuwa wamemshikilia Musa kama kuhani, wamemshikilia Musa kama mchungaji wao, maana ndiye anawaongoza, anawaambia twende hivi, tukifika hapa tunaweka hema, tunajenga madhabahu, tunaanza kumwitia Bwana wa mbinguni, na yeye atashuka anasikia. Maana Mungu sio wanawake peke yake, Mungu sio wa Kikuyu peke yake, Mungu ni wa watu wote, hata Wahindi, ikiwa wataokoka wamjue Yesu, huyo ndio Mungu wao. Sema amen. Amen. Biblia inasema ya kwamba Musa alifika mahali akachoka, maana watu wanamtesa, watu hawasikilizi mambo, wanasema leo Yesu, kesho unapata wako njia nyingine. Musa akasema, Mungu nifanye nini? Na ameingia katika makabila, maana wanapigana vita. Vita vyetu sio vya damu na nyama, watoto wa Mungu. Vita vyetu ni wale roho chafu za giza ambazo zinataka kutuangamiza, roho za magonjwa, roho ambazo zinakuelekeza mahali ambapo hampendezi Mungu. Na usipoangalia utaenda hivyo mpaka Yesu arudi. Utaitwa, utaulizwa unatoka wapi, utaulizwa ulikuwa unafanya nini wakati uliitwa. So wapendwa, ni lazima tujiangalie, tusianze kubembelezana tu kwamba tutapata baraka. Lazima tutubu dhambi tunazozifanya, ndiposa Mungu akiwa katika kiti cha enzi akashushe na malaika ili wakaje kututia nguvu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Ati Musa alifika mahali akaambia Joshua, jichagulie watu vile nimechagua watu hapa wanisaidie kazi ya Mungu, waende wapigane. Na watu walipoenda kupigana vita, Biblia inasema mahali Musa alikuwa amebaki akiinua mikono juu wanashinda, lakini mikono inachoka. Wanadamu wapendwa, watoto wa Mungu, tunachoka sisi ni wanadamu, tunachoka sisi ni wanadamu. Nasema tunachoka sisi ni wanadamu. Ati wakati alipokuwa anachoka, akiachilia mikono wanashindwa. Wapendwa, nataka niachilie mikono? Maana wakati wote ninaomba kwa ajili ya kanisa, wakati wote naambia Mungu, umenipata kama ni wawili, hawa ndio watoto wako. Mungu waangalie, Baba wasaidie kwa safari, maana mambo ni magumu. Hata leo tunangojea mambo ya tarehe 7 kesho. Unaona watoto wa watu wakipigwa masasi, hamwezi kuona kama hiyo sio kitu. Nataka niwaambie kuna hatari, nyakati zinakuja mbaya, labda kuna kitu kitatoboka mahali, watu tutakosa, tutakimbilia wapi? Shikilia Yesu, shikilia Yesu, shikilia Yesu, maana yuko tayari kukuokoa mpendwa, yuko tayari kukuonyesha njia, yuko tayari kukuepusha na yale mabaya, kama vile Daudi alivyokuwa. Daudi alikuwa mtoto mchungaji wa kondoo, ananuka kondoo. Leo hii tunajipaka mafuta ndani ya vichwa na nywele zetu. Marashi, huyu kijana alikuwa tu mtoto aliyeachwa. Yeye anachunga kondoo zinanuka, yeye anajua vile zinakuwa. Sema amen. Amen. Lakini siku moja, nasema siku moja. Nasema siku moja. Nasema siku moja. Daudi alikuwa mfalme. Daudi alikuwa mfalme. Ninaongea na mtu, Daudi alikuwa mfalme. Usijidharau mahali upo na kama ni kijana. Biblia inasema kwamba alikuwa anaenda baba yake Yese anamtuma, anamwambia enda uone ndugu zako kule walikokwenda vita. Anaenda na vyakula, anaenda anawaambia ndugu zangu mnaendeleaje? Waliendelea na mambo hayo yote, lakini cha ajabu ni kwamba alipata mtu mmoja anaitwa Mfilisti. Sema amen. Amen. Kwa nini waitwa Wafilisti? Sio wangeitwa Israeli. Ukiwa Maranatha, kaa Maranatha. Ukitaka kwenda UPAG, enda UPAG. Sinawaambia kweli? Kama uko hapa tulia. Watoto ambao nimelea hapa ninawajua. Labda nyinyi mmekuja tu mnaona sasa huyu mzee labda atupatie nafasi afanye nini, wacha twende. Kule unakokwenda hujui. Hujui mpendwa, I want to tell you. You never know. Na huwezi kutoka kwa baba yako bila amani ukaendelea. Hata kama utaona umenawiri, ngoja tu.
Njoo unyenyekee. Kama vile nani Wandera amekuwa hapa, amenyenyekea jamani, watu wa Mungu. Huyu jamaa amenyenyekea, amenyenyekea. Sikujua ataenda kuwa mchungaji, lakini alinyenyekea chini yangu. Wakina ile saizi hata wana michango huko, wamenyenyekea nikiwa nao. Wakina Ondiek, wakina Francis Lukale walinyenyekea na nikaona ni watoto wazuri. Saizi ni wachungaji, wanahubiri injili. Francis anahubiri hata katika Mirembe. Ukisikia kwa hiyo redio ya Mirembe utamsikia. Hiyo nasikia nina amani ndani ya moyo wangu. Na watoto ambao ninakuwa nao, mimi ni mpole sana, lakini wakati mwingine nikikasirika ni mkali. So ni vizuri tuheshimiane, tuwe ni heshima, ujue huyu anastahili kufanya kazi kutoka hapa kufika hapa. Huyu ndiyo chairman wetu, wacha tukae chini ya miguu yake. Na nataka kuondoka, wacha niende katika hiyo meza. Nitakuachilia mpendwa. Lakini usiseme umeenda alafu sasa huko ana amani, ati una amani. Nitakuambia si. Yesu ndio Bwana wa nini? Wa bibi harusi. Yeye ndio Bwana wa kanisa. Sisi ndio kanisa. Huyo Yesu ndio Bwana wetu. Si ni kweli? Sasa wacha nikwambie, mwanamke akiwa amefanya harusi, vile nimefanya na huyu mama. Si mnaona kitu kwako hapo? Ati sasa anataka kuniacha ama nimwache? Tunaenda wapi? Lazima tuende kwa lawyer, lazima tuende kwa askofu, lazima mambo yaulizwe ni nini kimefanyika. So ukiwa umeunganishwa na madhabahu haya, narudia, ukiwa umeunganishwa na madhabahu haya utacheka, lakini I want to tell you. Mimi sikuwa pastor, niliokoka kama kijana. Niliokoka kama kijana, nikaambiwa utakuwa karani, nikaendelea hivyo mpaka nimefika wakati mimi sikuwa nimepiga kampeni ya kuwa mchungaji. Nikaambiwa sasa wewe utakuwa mchungaji. Na mimi nikakumbuka jambo miaka mingi mama aliniambia wewe utakuwa pastor. Na alikufa. Na kwetu kulikuwa hakuna pastor mwingine, it is me. Mimi ndio nimeomba kwa ajili ya boma zetu. Mimi ndio nimebaki peke yangu, wengi wamekwisha. Wapendwa, ukitaka ufaulu na uone hata mbingu huko juu, simama mahali ulipo. Simama na miguu mingapi? Yesu hapendi changanya changanya. Ati kwa sababu naimba wacha niende niimbe pale wananipigia makofi. Wewe imba tu. Na hapo umekataa kuimba kwa nini? Kule unasema nataka niende nihubiri injili. Na hapa hujahubiri injili, unaenda kuhubiri injili gani? Kaa hapa, Yesu anakuja. Kaa hapa, Yesu anakuja kutupata. Sema amen. Daudi akasema, akasikia huyu matusi ya huyu mtu anayetukana jeshi la Mungu, jeshi la Baba aliye juu. Akasema mtanipa nini? Huyu mtu nishughulike naye. Sema amen. Amen. Alikuwa amewekwa roho juu yake, roho ambaye ni wa Mungu, sio roho wa mapepo. Roho wa Bwana alikuwa juu ya Daudi. Akasema mtanipa nini? Ripoti ikafika kwa Sauli. Sauli akasema nitampatia utajiri mwingi pamoja na binti yangu. Na ndio Daudi alikuja, hata ndugu zake wanamwambia, wewe unajua utundu yako sana wewe. Unakuwa mtundu. Kondoo umeachia nani wewe nani? Sasa kuja hapa hapa kama mnunuzi mambo ya kondoo. Na huyu jamaa anakuja kabisa Mfilisti. Mfilisti akikuja, Waisraeli wanakuwa kama panzi. Wanayeyuka. Mpendo, umeshaona kwa magonjwa yakija kwako mpaka unakwisha. Wewe unaona tu uko sawa. Magonjwa yanakuja kwako mpaka unaisha. Hata kidole kinaanza kukonda ukiona. Unajua hiyo ndio pia tunapigana nayo. Unaenda kukonda wanasema una ukimwi, sio ukimwi. Ni mambo unafanya ambayo hayapendezi Mungu. Sema amen. Amen. Haleluya. Amen. Tunafanya Mungu kama mjomba wetu. Tunafanya Mungu kama baba aliyenizaa wa kimwili. Hapana. God is God. Tuna serve the big big God. Mungu ambaye halinganishwi na chochote. Anajua hata hesabu ya nywele yako. Anajua maisha yako ya dakika 5. Hata kama unapata pesa zinaingia kama mfereji, anaweza kuyakata wakati mmoja na inaisha. Kama unaimba na usimwimbie Bwana mahali pamoja, anaweza kutoa hata hicho kipawa. Ukiimba unaimba kama chura. Lakini ukiwa mahali pamoja umesimama, Mungu anakuja kukutenda mema. Nasema Mungu anakutenda mema. Amen. Nasema Mungu anakutenda mema. Amen.
Na ijulikane. Nasema leo na ijulikane. Naongea na mtu nasema leo na ijulikane. Kuna Mungu wa mbingu na nchi. Kuna Mungu anayeponya magonjwa. Kuna Mungu ambaye anaokoa ukiwa katika matope. Mungu anayekuinua mahali popote ulipo. Anaitwa Jehova Jireh. Jehova Nisi. Tuwafundishe watoto wetu kujua. Ukitembea hivi wewe ukitembea tembea ukipata watoto utawafundisha nini? Ati mimi nilikuwa naenda kanisa hii, naenda kanisa hii. Natoka hapa naenda kwingine. Ndio utaambia watoto wako. Ambia watoto ni stick. Kama wakina Ibrahimu, kama wakina Musa walipomaliza wakajenga madhabahu. Maana ya madhabahu, wapendwa, wakati umetendewa mazuri ni lazima urejeshe shukrani mahali hapo. Sema amen.
Amen.
Utavunja madhabahu bure bure na mkono mtupu. Wengine walikuwa wanatoa mang'ombe, kondoo, mbuzi. Leo hii wewe ukishabarikiwa tu, asante nilibarikiwa. Hey. We haujabarikiwa. Fanya kitu. Fanya nini? Mimi nakumbuka. Sorry kusema hivi. Hata dada Rose aliniambia, mama ya hawa watoto. Aliniambia kuna mambo yanayomsumbua. I remember. Sitasahau mpaka Yesu aniite. Nataka nifanye nini mchungaji? Hivi vitu viniondokee, maana kila kitu kinakuja kibaya. Pande hii sio mzuri, pande hii sio mzuri. Kaambia mama, toa dhabihu. Toa dhabihu. Nataka useme maana na nguvu. Toa nini? Dhabihu. Huyo mama alitoa dhabihu hapa. I remember. Unajua watoto hawezi jua. Mambo yalianza kuwa mazuri. Mambo yalikuwa mazuri. Hata wakati alikuwa Limuru huko, alikuwa anafanya kazi wakamwibia pesa zake zote. I remember. Kaambia mama usijali. Bado Mungu yuko na wewe. Kuja tu utoe madhabahu. Na alitoa dhabihu hapo mara mbili. Ndiye aliruka ng'ambo. Nawaambia watoto wa Mungu, najua Mungu vile anatenda. Sio madhabahu sio ya free. Pasa naombea nyinyi mnaenda mnapata magari mnamwacha. Sio hivyo, Mungu atafurahia na nyinyi. Toeni fungu la kumi kamili mahali hapa. Mungu apate kuona kabisa harufu yako nzuri na Mungu akubariki. Sema amen. Amen. Sema amen. Mahali pa sadaka inakuwa ni ngumu, lakini nataka utoe fungu la kumi. Tepa. Sema teni na nini? Maana yake 100, chukua 10 umpe Mungu. Atubaki na nini? Na sisi wote tunachukua mpaka kale kamio na Mungu lete. Alafu nataka ubarikiwe. Utabarikiwa wapi? Utabarikiwa wapi? Utabaki kwa shida tu mpaka miaka nenda rudi. Utakonda, unakula, hata Biblia inasema utakula na tumbo haishibi. Unaambia Bwana sijashiba na umekula sana namna hii. Wakisogeza ile kitu, niende wapi? Kwa sababu kuna kitu tumesahau. Teresa, silale. Kuna kitu Daudi akasema na ijulikane leo kuna Mungu wa Israeli. Kuna Mungu wa mbinguni. Naongea na mtu kweli ananiangalia. Kuna Mungu wapi? Mbinguni. Anayefanya nini? Anafanya maajabu na makubwa. Tunasemaga kila wakati Yesu alienda kila mahali akifanya nini? Mema gani ambayo wewe hutaki kumwambia sana. Tukitangaza hapa mambo maombi ya kufunga hakuna. Kesha tutaanza hapa, tukianza kesha ndio unaona hata vijana labda wanatoroka. Na sijui wenyewe mfanye kesha. Kama hawafanyi kesha, so unajua hata wengine wanaenda huko wanasema kanisa la Maranatha ni nzuri lakini hawafanyi nini? Kesha. Hapa mnafanya kesha, tuko tayari. Sasa na wewe ufanye hapa. Si ukuje uanze kusema tuna kesha, vijana jipanga na ujasiri, nataka tufanye kesha. Tuko pamoja na wewe. Usifanye kazi ya Mungu na mzaha. Sema amen.
Amen.
Ndio maana wanaitwa Misri, Waisraeli, Waibrania na watu gani? Hata kuna nchi ambao walikuwa wameenda wanaitwa Waparizi, Wayebusi. Hao watu wote ni kabila. Lakini kabila ya Mungu ukiitafuta sana utaipata.
Vijana nawaambia ukweli, hata nyinyi ni vijana ambao damu yenu ni moto, inaendana spidi kama maji ile inatoka ziwa. Leta maneno yako hapa, haina gharama. Hii ina gharama gani? Wameandika God ni God ama ni good?
God.
Eh, malizia.
God is able. Maranatha Faith Assembly
Dagoretti Corner. Njoo hapo kwa hii meza. Hii ndio kwa chief. Hii ndio wapi? Hapo ndio wapi? Kuja kwa hii chief. Atakuelekeza mambo yako mazuri, lakini kusema yeye hata sio mtu gani. Sisi tunatoka hapa baadaye kuja. Anataka kutuambia ni waje sisi tumalize mambo ya ku.
Ori.
Wapendwa kanisa, tusiingie na ukuria ndani. Tusiingie na uisuka ndani. Tusiingie na ukabarasi hapa ndani. Tuingie kama watoto wa Mungu ambao wameokoka. Sema amen. Sema amen. Wengi wana ukabila, wana bado wana hiyo nini ndani yao. Hawajaachilia kule nje. Anakuja jinsi alivyo na mwili wake tu wote na ule ugaidi. Mwingine anasema ukicheza na mimi mama Maria, nitakunyorosha. Kwa Mungu hawanyorosani. Ningekuwa kunyorosa ningekuwa nimenyorosa kitambo wapendwa. Ningekuwa kunyorosa ningekuwa nimenyorosa kitambo. Lakini sinyoroshangi, mimi nanyorosha na neno. Amen. Amen. Fika hapo ni wangapi wananichukia? Beba tu hapa ndani. Na ni wangapi wananipenda? Huyu anipendi. Pigie Yesu makofi mazuri. Daudi akasema leo hii itajulikana kuna Mungu, nitakumaliza. Na wewe unakuja na mapanga na marungu, mimi nimekuijia na jina la Bwana ambaye aliumba mbingu na nchi. Na alienda na akapiga. Aliua makuwa. Aliua makuwa. Aliua. Pigie Yesu makofi. Alafu kisha akasema Wafilisti walipoona mambo haya, namalizia, nataka niombe. Muko hapa kunisaidia kazi. Mimi nachoka. Nitapata wapi mtu wa kuniwekea mawe? Eh? Wakati nanyanyua hivi tunabarikiwa. Lakini nikiangusha mikono chini hatubarikiwi. Ni nani yupo tayari kusimama na pasta wake? Sinauliza hilo jambo. Na kama hamwezi, mtasimama na Mungu wangu. Nani atasimama na huyu mchungaji? Musa alisimama na Joshua na nani?
Na Euro.
Na Huri.
Huru.
Maana waliweka jiwe pande hii ingine, maana mikono imechoka. Sasa ikawa hivi, wakawa wanapata ushindi. Ni wanani wanataka wapate ushindi? Wangapi wanataka wapate ushindi? Sasa utapataje ushindi bila kushikilia mchungaji? Utapataje ushindi bila kushikilia mchungaji? Musa, Huri pamoja na huyo Joshua ndio walisema huyu mzee amechoka, huyu mzee tuwe kinyume, tuwe naye katika maombi, mzee tuwe naye katika maombi ya Friday, mzee tuwe naye tumsaidie kazi ya Mungu, ndio tuweze kupata baraka, ndio tupate kuinuliwa, ndio tupate kupona. Amen. Amen. Lakini bila hiyo, mpendwa, wewe ukishamalizana na Jumapili, hata pastor hujui ameendaje, wananiachanga hapa saa ingine nakuwa na kagari pale, nasema na kweli nilizaa. Mungu ananiambia si uko na wale wa kiroho. Basi inabidi nipigie tu mtu mwingine wa mataifa. Na ananitumia hata 5,000. Naweka mafuta. Watoto wangu wa kiroho hawajui. Kuanzia Sunday mpaka sasa tunakutana Sunday, hawajui pasa hata leo kama karibu nimalize. Lakini Mungu ni mwema, sema amen. Amen. Namtegemea aliye hai. Dan, nawafundisha mambo haya. Yaingie masikioni mwenu. Msiwe vijana tu kusema nimependa kasichana yako kwa kanisa. Kukaraba unakapiga kwa mlango hivi. Sasa ukishikapiga huko basi hajui. Najua. Najua, unajua nikianza kutaja mtasema, unajua mimi naonaga vitu. Lakini sinaga ile mambo ya kusema mimi ni nabii, najua naona kila kitu. No. Lakini I know this everything. Vile unafanya huko nje. Na mtu akikutongoza msichana yangu ni nini unaogopa? Si uletee wa mama hapo waambie huyu kijana ananitongoza sana. Ananisumbua hapo. Na akuje kwa hii meza ya chief. Meza ya nani? Akuje kwa meza ya chief. Na tutawaelekeza.
Lakini sasa anakutongoza, anakusumbua kwa barabara. Na wewe unasema hivi, alafu unaanza kuandika chini. Unajikuna nini na wewe umeokoka? Sema amen. Amen. Piga Yesu makofi. Wewe umeokoka na unaandika vidole chini ya nini? Angalia kijana umwambie mimi nimeokoka. I love my God. Kama unanipenda twende. Ukimwambia hapa kwa hii meza ya chifu, ukiona anakataa, huyu ni mkora. Lakini akikubali kuja hapa, huyu yuko tayari. Lakini sasa nyinyi mnasema nikipeleka kwa chifu atanitoroka. Ndio unaona wanaenda tu kaka. Na mimi nimejua watu mnafanya hao. Wacha tu Mungu atawafunua mtashangaa. Kujeni haraka, kujeni kwa hii meza ya chifu. Kujeni mseme nilichukua lakini sikuwa na ubaya, na ubaya baba, na ubaya nisaidie. Tutaomba. Tutaomba uzae watoto wazuri wanono, sema amen. Lakini ukikataa utazaa watoto vingine tunakaa kama kushakua. Sina nataka ni kweli bwana. Na leo nikisema hivi wanasema na kijana yake alifanya nini? Alifanya harusi. Wewe au mtakufa na saini? Kila mtu ajitetee, hata mimi sitakufa na wiki. Jitetee. Sema niende mbele niwe msafi mbele za Mungu. Leta msichana wa watu tupige hata kama ni simu ama kama kuna huyu ndio jamii akuje tuombe. Na mambo yanaisha. Kwani wewe unataka pesa yako? Nikuombee na inakuwa ni kwa madhabahu hayo. Sio umetangaza madhabahu. Usimame hivi.
Jamii gani?